Biashara ya mbwa, yaani biashara ya mbwa kwamba watu wanauza mbwa kwa ajili ya kuwinda. Yaani ikiwa kwamba watu wametoa mafunzo kuwafundisha mbwa mpaka mbwa akawa wameelekea, yaani mbwa akawa wamefanya nini? Wameelekea. Baadhi ya maulama wamejuzisha, lakini baadhi ya maulama wakasema kwamba jambo hilo halifai kwamba mbwa kufanya nini? Kuuzwa. Si umefahamu? Haifai kwamba mbwa kuuzwa. Lakini ikiwa kwamba mtu alipoteza bidii zake akatoa mafunzo kwa yule mbwa mpaka mbwa akapata mafunzo yalikuwa sahihi, basi atakuwa kwake ipo ruhusa ya kumuuza mbwa huyo, na mbwa huyo akawa anajua mafunzo hayo, na ni kweli kabisa, kwa sababu kumfunza kiumbe kama mbwa mpaka akaelewa ni kuna tabu fulani, kuna shida fulani. Kwa hiyo akamfundisha na akaweza kufuata yale mafundisho, basi akasema kwamba mbwa wangu huyu mimi namuuza, au kama mbwa ndo akawapa mafunzo hayo akawa anauza, ni jambo ambalo kwa ule. Lakini kwamba mtu ajitahidi zaidi ya kuko mbali na mbwa, mtu ajitahidi zaidi ya kuko mbali na mbwa, si kwa sababu tu ya kutafuna, lakini vile vile kwa sababu sehemu za mbwa nyingi wanakuwa mashetani. Mbwa na punda ni sehemu ambazo mashetani wanazokaa kwa wingi, ni sehemu ambazo kwa mbwa na sehemu ambazo punda wapo, basi shetani huwa anakaa sehemu hizo. Kwa hiyo ukiona sehemu kuna mbwa tu, basi fahamu shetani yupo hapo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mafundisho sahihi kwamba mnapomsikia mbwa analia au punda analia, basi ujilinde kwa Allah kutokana na shetani, kwa sababu yeye amemwona nani? Amemwona shetani. Ujilinde kwa Allah kutokana na shetani. Na anapolia jogoo, basi omba kheri kutoka kwa Allah nyingi sana. Ukisikia jogoo anawika, basi omba kheri. Hususan wakati wa alfajiri jogoo si anawika sana. Mwingine anasema ah, huyu jogoo anakera kweli kweli. Mtume pia amekataza usiseme vibaya jogoo, la tasubu dika, usimseme vibaya jogoo, usimtukane jogoo, fa innahu yuqidhu lis-salah, kwa hiyo yeye anaamsha kwa ajili ya nini? Ya swala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na Mtume amekutaka kwamba wewe unapomsikia jogoo anawika, omba kheri nyingi, kwa sababu yeye amemwona malaika. Na kweli wakati ule alfajiri malaika wanafanya wanashuka na kupanda. Wakati ule malaika anashuka na kupanda. Sasa wewe omba kheri nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapolia mbwa au punda, basi jilinde kwa Allah kutokana na shetani, kwa sababu yeye anakuwa amemuona nani? Amemuona shetani. Kwa hiyo usipendelee kukaa karibu na mbwa, na bora katika nyumba yako tia ile inaita nini ile electricity, inaitaje Bilali ile electricity guard, sio? Eh? Tia ile bora kuliko kumweka nani? Kumweka mbwa. Si tumefahamu? Eka ile bora kuliko kumweka mbwa. Na ubora wenyewe kwa sababu ni kuchukua zile sababu za ulinzi, na kwa sababu ile nini imesajiliwa kiserikali kabisa. Kwa hiyo ukiweka, maana yake unafanya zile asbabu. Sababu kitendo cha kumweka mbwa ndani ya nyumba, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbu wala sura, yani malaika hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa wala sura. Yani ikiwa kuna sura malaika haingii, yani mapicha yale katika nyumba haingii, na vile vile ikiwa kuna mbwa malaika hawaingii katika nyumba. Tumefahamu? Kwa hiyo ikiwa malaika haingii, nani anaingia? Shetani anaingia. Kwa hiyo kilichokuwa aula zaidi kwamba mbwa bora umweke mbali na nyumba yako, ili uwe katika hali ambayo ilikuwa ya kheri zaidi, na kwa sababu kuna vitu kama hivyo vilivyokuwa vimesajiliwa kiserikali na wewe katika nchi hii inaishi kiserikali zaidi, basi bora weka vitu hivyo, ili maana yake kuwa katika mambo mawili, ukawa hili ni afadhali zaidi kuliko lile ambalo la kumweka mbwa ndani ya nyumba yako. La mwisho hilo, naomba lisiongezeke swali jingine.